My name is Amoze Don, King of Food from TZ, from Tanzania, Melody Platinum. Kama kawaida tupo ndani ya studio na hii ni Chisco TV. Bila kusahau, usisahau kulike, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia channel yako ya YouTube ambayo imeandikwa Chisco TV. Kwa siku ya leo nipo studio, lakini pia tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni. Huyu ni mheshimiwa, yeye atazungumza. Huyu ni mheshimiwa kutoka Kabuku, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Lakini tutazungumza naye kwa siku ya leo, tutapata viwili vitatu ambavyo kutoka kwake yeye mwenyewe atazungumza. Lakini pia usisahau hii ni Chisco TV, tuko pamoja, tupo na mgeni wetu, tutamsikiliza yeye, atazungumza mengi sana, anayo mengi sana. Na main topic katika meza tunazungumzia ligi yetu, na tunajua kabisa ilikuwa ni Pendeza Tournament Cup. Hii ni ligi iliyochezwa kuanzia Oktoba 10 mwaka 2021, lakini pia imefika tamati tarehe 12 Disemba hii. Lakini tutasikiliza kwa sababu kuna mengi sana ambayo tumeyaona kupitia Chisco TV tu, na huyu ndo manager au mwanzilishi wa hiyo game. Lakini sasa tunaweza kumdiscuss na kupata mawili matatu kutoka kwake. Huyu ni mheshimiwa kama nilivyoambia, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kabuku ndani wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Tunaweza tukapata mawili matatu. Na mheshimiwa, karibu sana, heshima yako.
Asante, asante.
Naam. Kuna vingi sana ambavyo vimetendeka na kuna watu wameona kupitia ligi. Ile ligi ilikuwa inaitwa Pendeza, na hapa nimewaambia tupo na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo hawajajua kwanza jina lako, basi wangepata kufahamu wale ambao wanaitazama Chisco TV, huyo diwani anaitwa nani?
Pendeza, diwani wa kata ya Kabuku.
Naam, kama mlivyosikia, kombe letu lilikuwa linafahamika kama Pendeza Tournament Cup. Basi yeye ndo manager au mdhamini mzima wa lile kombe. Basi tunajua kwamba yeye kama ni manager, basi kuna vingi sana ambavyo alikuwa amevilenga kwa ajili ya kutambua na kujua umuhimu wa vijana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye alilenga, basi yeye atazungumza zaidi na tumsikilize ana vipi. Bwana mheshimiwa, tunafahamu kwamba hili kombe limechezwa kuanzia Oktoba 10, sawa, mwaka huu 2021, na limeweza kumalizika mnamo tarehe 12 ya Oktoba, Disemba hii mwaka 2021. Je, vipi kuhusiana na hili kombe na yalikuwa malengo yapi ya kulianzisha hili kombe?
Sawa. Kama ambavyo umesema, mimi ni mheshimiwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi, na nashukuru wananchi wameweza kuniamini sasa katika kipindi cha pili.
Kweli.
Na michezo hii kwetu sisi ni moja ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu, kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kipengele kinachohusiana na michezo kipo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni furaha, lakini pia michezo inajenga mahusiano.
Sawa sawa.
Lakini vile vile michezo sasa hivi ni ajira. Tunaona vijana wetu wengi ambao sasa wameweza kuwa promoted, wanasajiliwa na vyama tofauti. Kwa hiyo tumeanzisha mashindano haya kwa lengo la kujua na kuonyesha uwezo wa vipaji vya vijana wetu kwenye maeneo yetu ili waweze kuajiriwa.
Okay. Kama alivyosema mheshimiwa, yeye amesema kwamba kukuza vipaji na kuweka malengo ya vijana kutimia, ndio. Basi tunafahamu kwamba vijana wamecheza na tumeona baadhi ya mechi. Na vipi kuhusiana na ulichokianzisha, je, matunda yake yakoje?
Sapoti kubwa kwa viongozi wenzangu, wananchi, lakini na vilabu vile ambavyo vimeshiriki na vile ambavyo havikupata bahati. Tumemaliza mashindano yale, watu wamekuwa na shauku kubwa tena ya kuanzisha mashindano mengine, kwamba wanaona sasa ile tournament isiishie pale tarehe 12, pale limekamilika na inawezekana limepitiliza kule ambako nilitaraji mimi.
Kwa unataka kuniambia matunda ni mazuri sana, watu wategemee kwamba itakayokuja itakuwa bora zaidi ya hiyo.
Tumekuwa na mafanikio makubwa, matunda ni mazuri, yaani.